Okay guys, how are you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo leo nilikuwa kwenye group letu la Telegram la Wekeza na UTT AMIS. Okay, kwa wale wote ambao hawajajiunga, kuna linki hapo chini, unaweza kujiunga kwenye group. Ni la bure kabisa, ni free na ni public, mtu wote anaweza kujiunga akaja kuuliza swali lolote kuhusiana na uwekezaji wa UTT AMIS. Okay, kwa hiyo hapa kulikuwa na kuna mwenzetu mmoja akawa ame share hii link kuhusiana na UTT AMIS. Tuseme in short sio UTT AMIS kama UTT AMIS, lakini hii ilikuwa ni insight kuhusiana na mutual fund, uwekezaji wa mutual fund. Kwa hiyo akawa ametoa mawazo yake. Kwa hiyo hapa natakiwa ni chambo. Kuna member mwingine akaniuliza umecheki, nikamwambia sijacheki, nilikuwa sina muda. Kwa hiyo hapa nikawa nimepata muda kidogo wa kuweza kupitia na kuona kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kikubwa sana nilichogundua kwenye hii thread, hii inaitwa thread, sana sana ni kuhusiana na hatari ambazo zipo kwenye huu uwekezaji wa UTT, tuseme mutual fund zote hizi. Kwa hapa alielezea ni sana sana alielezea ni hatari. Umeona, people will tell you to invest in mutual fund. Kwa mfano kama mimi ninapoelezea watu muelekeze kwenye UTT AMIS, lakini kwa promise ya kupata gains, but they will never tell you the dark side of it. Kwa hiyo dark side yake ni hipi? Kwa hiyo watu wengi hatupendi dark side. Kwa hiyo nataka nieleweshe hii tweet ambayo imeletwa pamoja na kitu gani ambacho kinaendelea, ili mradi watu waelewe, waweze kuelewa kitu gani ambacho kipo. Kwa hiyo hapa akawa anazungumzia tu mutual fund ni nini, akatoa na hiyo document nyingine anaelezea kuhusiana na nini, kuhusiana na Mzumbe sijui 2TA sijui I don't know kuhusiana na hiyo. Kwa hiyo kikubwa ndo hiko. Kwa hiyo tunaangalia zile sehemu ambazo sana sana hapa inabidi nielezee tu vitu ambavyo ameelezea. Kwa mfano, kitu cha kwanza okay. Eti kina mtu anaweza kunini akasema yes. Okay, pale aliulizia kwamba je, mtu anaweza akapoteza pesa kutokana na uwekezaji wa mutual fund kama huu? Akasema ndiyo, hiyo ipo, na sometimes watu wana lose money, they lose a lot of money. Akaelezea sababu zingine. Kwa mfano akasema hii inawasababisha watu wengi ambao wanawekeza huku wanakuwa disappointed. Okay, this one here. Trading losses and buy high sell low. Hii inatokea mara nyingi kwenye trading zozote zile, za kwenye hisa au hata kwenye cryptocurrency huwa inatokea. Watu wengi wanachofanya huwa wananunua, sisi tunaita unanunua kwenye rinta, unanunua kwenye top. Kwa hiyo hapa anaeleza kwamba mara nyingi mutual fund nyingi ili tatizo huwa linatokea, unakuta wengi huwa wananunua wale ma investor au tuseme wale wanaitwa wataalam wa haya masoko, sometimes nao wanakuwa misled. Mfano hii imeshatokea toka mwaka huu, ilikuwa mwezi wa pili na watatu. New York Stock Exchange kuna makampuni mengi sana yalinunua nyumba nyingi yakitegemea baadaye atakuja kuziuza, lakini ameuza saa hizi kipindi ambapo market ipo chini. Hivyo ni vitu vya kawaida vinatokea. Okay, ili ni watu waweze kuelewa guys. Hivi vitu ambavyo vilivyoelezewa hapa sio uongo, ni kweli huwa vinatokea. Na kipindi ambapo mimi naanza uwekezaji wa UTT, haya maswali yote niliyafanya na kulingana na vitabu ambavyo nilisoma vitabu vingi sana, lakini at the end of the day nikaja kujiridhisha kwamba UTT AMIS ni kiboko. Okay, ipo kama hivyo. Kuna watu huwa wanawekeza kwenye, kuna watu wanaijua, kuna ile inaitwa hizi index fund. Kwa mfano kama Vanguard ndio huwa wanazo zile index fund za S&P 500 ambazo wao wanazitoa. Kuna Vanguard, kuna Fidelity, ni haya makampuni makubwa ya Marekani, yapo kwenye masoko karibia yote mawili ya Nasdaq pamoja na New York Stock Exchange. Kikubwa ni kwamba index fund ya S&P 500 kwa miaka almost 30 gains yake imekuwa ni 9.8 up to 10% per year. Hiyo ni return on investment. Kwa hiyo na hizi zote hizi hazijakuwepo. Kwa mfano kama hizi ku trade high na ku trade low hazijakuwepo, zipo. Na uwekezaji wa kwenye kwa mfano kama UTT AMIS hauangalii, kwa mfano kama katika hii moja inayosema trading losses, ku buy high na ku sell low, hautegemei hisa tu. Pale unakuta kuna Almost mifuko miwili si mmoja ndio unategemea kwenye hisa, miwili au mitatu minne. Na sio hawawekezi kwenye hisa moja kwa moja. Sera mbona ipo wazi, wanawekeza kwenye hisa vile vile wanawekeza na kwenye nini? Kwenye bondi za serikali, na pamoja kuna hizo call account na hizo sehemu zingine. Kwa hiyo ipo wazi. Kwa hiyo hiki kitu yes huwa kinatokea, lakini kwa huku hata kama kikitokea ile hasara yake inakuwa ndogo sana kwa sababu kuna hiyo diversification ambayo wameitoa. Sasa kikubwa sana, huyu jamaa amediscuss vile vitu ambavyo kimataifa huwa vinatokea, tuseme katika nchi tofauti tofauti, na uwekezaji mkubwa wa UTT, tuseme sio UTT mutual fund nyingi, hiki kitu huwa kinatokea. Lakini kwa kibongobongo, kwa UTT AMIS hii inakuwa, yani hii inakuwa ndogo sana. Hata kama ikitokea yes, still unakuta 50% ipo huku, 50% ipo sehemu zingine. Kwa hiyo hata hiyo loss ambayo inayotokea haiwezi kuathiri watu wote kwa sababu ya diversification. Swala la pili, inflation. Yes, inflation huwa inatokea. If you are earning 5% per year in your fixed income portfolio and inflation is running, aya, angalia kwa mfano kama hapa anachukulia 5% per year. Kwa hiyo 5% per year hapo tunazungumza nini? Hapa huyu anazungumzia kuhusiana na hizi ni mutual fund za nchi za wenzetu, sio za kibongo. Mutual fund kama UTT AMIS haipo. Kwa mfano kama hii ya nani, labda hiyo inaitwa nini, Umoja Investment, ambao ndo wanataka kuianzisha hawa shirika la nyumba ili nani, Watumishi Housing, wao ndo wanatoa hiyo 7.6 si 7.46 kitu kama hiko, lakini UTT wao wanatoa 12%. Ni short, sio 12 kamili moja kwa moja huwezi kusema, lakini ile inachukuliwa kama maanake muda mwingine huwa inapanda mpaka 20%, muda mwingine huwa inashuka. Kwa hiyo ukisema inflation, yes, inflation kama kawaida inflation huwa ipo. Kwa mfano kama hapa nasema 5% huku inflation yetu sisi, kwa mfano mimi huwa nasema mara nyingi inflation yetu sisi, ukienda kwenye hawa nani Bureau of Statistics wanakuambia inacheza kwenye 4 points ngapi, 4 point ngapi, lakini kiuhalisia haipo kwenye 4, kiuhalisia inaweza kafika hata 7% au 8, sawa. Lakini UTT wao wanakupa kuanzia 10% mpaka 20 huko. Sasa kati ya 10% mpaka 20 nani amewini hapo? Kwa hiyo hii point ya pili nayo inagoma kwenye UTT AMIS. Twende tena. Lakini kwa wenzetu ni sawa, kwa sababu wenzetu inflation zao zinafika na earnings zao zinakuwa hivi. Kwa hiyo yes, inaweza katokea, lakini kwa UTT hii imeshapigwa gepu. High fees and hidden fees. Yes, hizi high fees and hidden fees mimi mwenyewe nilikuwa nimezisoma tena kwenye vitabu vingi sana. In short, huyu jamaa ametoa kwenye vitabu hivyo vile ambavyo nimesoma. In short ni hivyo hivyo tu. Sawa? Money Master the Game cha nani, Tony Robbins, kuna Robert Kiyosaki sorry. Mara nyingi huwa wanaponda mutual fund kulingana na uwekezaji wa kule Marekani na hata hizo nani, kwa sababu unakuta hata bondi za kule huwa zinatoa 3% ili uweze kulock your money for more than 30 years, which is stupid. Kwa hiyo anachosema ni sawa. High fees and hidden fees kwa UTT ipo obvious. Sawa. Hizi hidden fees ambazo yani huku kuna fee yani sijui ile ndo ambalo watu wengi sana hawaijui, lakini hizi zipo kule zinaonekana kabisa. Kama ukitoa unakatwa asilimia ngapi, na ukitoa wale wote ambao wanahitaji vitu hivi vingi kuvijua, ingieni kwenye kozi ya Wekeza na UTT, nimeshavielezea vyote. Hizi hidden fees kwenye hizo hedge fund za nje nyingi sana, hedge fund, mutual fund za nje nyingi sana huwa ndo wanazo. Ki UTT hizi fees yani zipo lakini ndogo sana, huwezi kuzikuta kabisa. Kwanza in short, ipo sijui asili, kuna moja ile ambayo huwa wanakata 1%. Okay, you may also be charged a commission for each mutual fund purchase and redemption. Hii kwa UTT AMIS hawana. Yes, hii hawana. Labda kama commission kwa zile nani ambazo wanatoa labda wapi hawa nani ambao wapo wana mawakala wale, lakini still bado ni ndogo sana, haiwezi kuathiri yoyote kwenye mfuko wako. Lack of control. Yeah, ni yes, you have no control, huwezi kuwa na control. Labda wewe unataka kuuza hisa, hata ile kwenye soko la hisa lenyewe kuna wale market maker ambao wanafanya hizi nani, au wale wenye mitaji mikubwa wao wana control. Kwa hiyo huwezi kusema eti una control hata soko la hisa huna control nalo. Kwa hiyo lack of control, watu wengi hawana control na hivi vitu. Still unaweza kucontrol hela yako mwenyewe kama hutaki kuwekeza sehemu kama hizi, lakini hii ni point ya kizembe. Kwa hiyo guys, ninachosema ni kwamba sio kwamba hivi vitu ambavyo viandika hapa ni uongo, hapana. Hivi vitu wanavyoviandika ni sahihi kabisa, lakini kwenye uwekezaji wa UTT hivi yani ni havi apply kabisa yani. Yes, vinaweza vikatokea for the future huko, lakini kwa sasa vina nani ndogo sana. Kingine, not guaranteed, there is no guarantee in the performance of your mutual fund and it could technically go to zero. Kibongo kwa UTT no, hiki kitu hakipo. Kwa hizo mutual fund ambazo zimejaa katika nchi za wenzetu ambazo nyingine nyingi ni scam, yes kinatokea, lakini kwa UTT Hiki kitu hakipo. Volatility, yes, hiyo ni kawaida volatility kwenye soko, sometimes prices zinapanda na kushuka. Kwa mfano kama volatility katika mfuko wa Umoja, hiyo ipo kulingana na 50% imewekezwa kwenye hisa. Umeona? Kwa volatility ikitokea lazima iwe ina shake ile price, inaweza ikapanda na ikashuka. Hiyo ni kawaida. Mutual funds can experience market fluctuation. Yes, inawezekana, lakini kama tulivyosema UTT 50%, mfano tu mfuko wa Umoja una 50% kwenye hisa, 50% zingine zimewekezwa kwenye nani, kwenye hizo government securities. Taxation sisi hatuna. UTT haina taxation kwa sababu ni nani ya serikali, haina hii taxation unaoisema hapa. Umeona? Lakini katika hizo investment zingine za nchi za wenzetu, hizo mutual fund zao huwa zina hii taxation. Kwa mfano nilishatoa mfano wa yule jamaa ambaye ni genius ambaye alikuwa yule jamaa ni Renaissance Management Fund. Yeye yule Simon nani yule alikuwa taxation yao ndio ilikuwa inawashi. Yeye anapiga 66%, lakini wawekezaji wake wana almost wanapata 33.9%, kitu kama hiko. Kwa hiyo tax kubwa sana. UTT haina taxation. Kingine okay. Kwa hivi vitu alivyovizungumza huyu mheshimiwa ni sahihi, sio uongo. Hivi vyote ni sahihi, na mimi hata mimi nilivyokuwa naanza uwekezaji nilivyosoma vitabu vingi sana, in short hivi vitu nilikutana navyo, lakini at the end of the day nikaja kugundua kwetu sisi vingi hapa kwa UTT AMIS huwa havi apply. Yes, vinaweza vika apply na vinaweza vikatokea, lakini not guaranteed. Hii ipo guarantee mzee. Mfuko wa serikali. Volatility ipo lakini ndogo sana kwenye mifuko mingi, kwa sababu mingi inawekeza sana sana kwenye bond. Labda tunaweza tukazungumzia kwa mfano kama hapa anazungumza labda hii volatility. Inawezekana kwa mfano kwa sasa kwa kuwa pesa mifuko mingi huwa inawekeza sana sana kwenye government bonds, hapo ndo hilo shida inatokea. Kwa sababu unakuta sasa hivi ile returns imepungua hata katika ile mifuko ambayo walikuwa wanawekeza katika treasury bonds za miaka 25, walikuwa na uhakika wa 15%, sasa hizi imerudi mpaka 12%, which is almost the same thing ambayo wao wanatoa. Hapo inao uwezo wa kuathiri ile return ambao wanatupa sisi wawekezaji wao, kwa sababu wao wanaenda kuwekeza kwenye government bonds na sisi nako hiyo bond yenyewe nayo sasa hizi inatoa 12% kama ile ambao wanatoa wao kutupa sisi wawekezaji wao. Kwa hiyo unakuta wanabaki kama na 4%, 0.43, which is sio kama hili ambao inahitajika. Okay guys, kwa wale wote ambao walikuwa wanataka kujua hivi uwekezaji wa hii na tweet ya huyu mheshimiwa alikuwa anaelezea kuhusiana na hizi mutual fund ya huo ndo vyote nime debunk hivi vitu. Hata mimi vilikuwa vinanisumbua enzi hizo. At the end of the day nikaja kufuatilia nikakuta vingi vina apply katika hizo mutual fund za nchi za wenzetu. Hapa kibongobongo nyingi sana hapa zimepigwa. Hii inflation ya 5%, UTT wanakupa 10% mpaka 20. Kwa hiyo 5% unakuwa umeiua. Labda inflation sasa iwe 15% au 20%. Hapo ndo inflation itaipiga. Lakini kwa sasa kwa UTT bado ipo juu, imewin. Sijajua kwa ile nani high fees and hidden fees, hizi hakuna high fees. Hidden fees kuna hidden, kuna moja ipo, hii hidden fee ipo, lakini sio kubwa kama zile ambazo wanazozungumzia ambazo nyingi zinakata hata returns yako. Na watu wengine ambao hawajui kwenye kozi ya UTT AMIS, mimi nimetoa kabisa hadi ushahidi wa hii pesa ambayo nimewekeza na pesa ambayo nilipata baada ya uwekezaji wa mwaka mmoja kama na miezi 8 hivi. Nilionyesha kabisa na kila kitu ambacho nakitoa. Kwa hiyo hakuna ulongolongo yani. Hizi lack of control, lack of control, hamna mtu mwenye lack of control na nani yote. Hata ukiwa unawekeza kwenye hisa una lack of control na hela yako, kwa sababu kuna ma market makers, kuna ma whales ambao wanaweza kuchezea soko wanavyohitaji wao. U control soko, soko huwezi kulicontrol. Labda ukiwa unataka lack of control ya hela yako, hii ipo lack of control, kwa sababu hela ina wanaimanage yao manani. Kama ukihitaji control of your money, basi usiwekeze. Kingine hivi vyote nishavijibu hivi. Havina issue. Hii commission hamna kitu. Not guaranteed. Hii guarantee ipo, sisi kwetu ipo. Kwenye UTT AMIS ipo. Haiwezi kago zero hata siku moja, kwa sababu hela nyingi huwa inawekezwa kwenye bondi za serikali. Serikali lazima walipe madeni yao, ipo hivyo guaranteed. Yes, kuna baadhi ya nchi inatokea, kwa mfano kama Zimbabwe. Volatility hiyo kwenye masoko ni kawaida. Taxation hakuna taxation, ni zero, unachajiwa zero tax huku kwa UTT. Okay, kwa hiyo hapa kaelezea na kwa hiyo kiufupi hizi zote nimeshazielezea, na wale wote ambao labda walikuwa wameisoma hii afu wakawa waelewielewi, msipagawe na hivi vitu. Mimi mwenyewe nilivisoma kipindi cha nyuma vikawa vinanichanganya.
Na nakumbuka kuna mtu fulani nilikaa naye tukapiga sana story ya haya mambo, nikamuelewesha, akawa nani, in short alikasirika, in short nilimpiga maswali mengi haya kama haya hapa, alikasirika kinoma. Lakini at the end of the day akaja kuelewa kitu gani ambacho mimi nimemuelewesha. Ndio akaja kuzungumza kwamba hela nyingi za UTT huwa zinawekezwa kwenye bondi za serikali. Na bondi za serikali mara nyingi ni ile mifuko ambayo serikali inakopa kutoka kwa wananchi ili mradi kwenda kuendeleza miradi. Nchi zetu za Kiafrika zinahitaji pesa nyingi sana za kukopa ili kwa ajili ya miradi ambayo inaendelea. Ikishaingia hiyo point tu kichwani kwako, basi hauna wasiwasi. Sawa? Hii ni article nzuri sana, lakini Mr. Dr. nani Gelas Focus sijui. I don't know this guy. Kwa hiyo nimepewa watu kama nini na nimeelezea hivyo kwamba uwekezaji wenzetu na sisi utofauti wake mkubwa ndio huo. Okay guys, kwa wale wote walioelewa na karibuni wote kwenye kozi ya uwekezaji wa UTT AMIS. Gharama yetu kwa ada kwa sasa hivi ni shilingi 20,000. Kwa wote atakayehitaji kujifunza anakaribishwa. Have a nice day guys.